Kutana na kabila linaloruhusu shangazi ya bibi harusi kulala na bwana harusi kabla ya ndoa ili kuangalia uwezo wake kitandani, kwamba jamaa anafanya kazi au jamaa yupo yupo tu, hajui kujituma, hajui kushughulika, na wasije wakampigia mtoto wao. Wanataka mtoto akienda aende kutulia kwa mume, sio akienda kwa mume anaanza kuwa kiruka njia, kisa mume hana uwezo wa kumridhisha kitandani. Usipostaajabu ya Musa, haki ya Mungu, hutakuja staajabu tena katika ulimwengu wa leo na dunia ya leo. Ulimwengu kuna kila aina ya tamaduni na kila moja yaweza kuwa nzuri au ina mvuto kwenu, ila kwa wengine ni kituko cha ajabu. Leo tunaliangazia kabila kubwa kabisa kutoka nchini Uganda, ambapo ili uweze kumwoa mtoto wao ni lazima ulale na shangazi yake kupata utamu, kuonyesha ujuzi jinsi gani unayaweza mambo. Na tena kwa kulala naye inamaanisha ni lazima ufanye naye tendo la ndoa muda mchache kabla ya ndoa yenu. Yani shangazi anathibitisha uwezo wako wa ulijali wako pale kitandani ili usije kwenda kumsumbua binti yao. Swali la kujiuliza hapa, je, mara baada ya kulala naye akipata mimba inakuwaje? Wanatumia kinga au ndo yale mambo ya dry chama aka kav kav? Na utamu kikolea inakuwaje? Bwana harusi akinogewa na shangazi inakuwaje? Bwana harusi au shangazi mtu akataka kuchonga mzinga kabisa inakuwa vipi hapa? Kwa kawaida katika makabila mengi mashangazi huwa wana ushawishi mkubwa katika familia, lakini twapasa jiuliza, mashangazi hawa wanapaswa kuwa na ushawishi kiasi gani kwa wapwa zao? Kipi hasa ni kikomo au mipaka ya ushawishi huo? Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, shangazi hutoa ushauri na saa kwa wapwa zao wadogo, haswa wanapotoka kwenye hatua ya udogo, usichana au uvulana, na kuingia katika hatua ya utu uzima yenye kuhusisha mahusiano, ndoa na watoto. Linapokuja swala la ndoa, shangazi hawa waandaa wapwa zao kwa changamoto zinazoweza kwenda wakabili. Lakini kwa watu wa Banyankole kusini magharibi mwa Uganda, shangazi alikuwa ni zaidi ya hapo juu, haswa wakati wa ndoa ndipo makeke ya shangazi utayaona. Jukumu la shangazi au jukumu kuu la shangazi lilikuwa kuthibitisha kwamba bwana harusi ana nguvu za kutosha kumuhimili bibi harusi na kwamba bibi harusi ametetea ubikira wake kabla ya ndoa kufungwa. Yani, ili uweze pewa mke, mwanaume ulitakiwa uonyeshe ufundi wako kwa shangazi atakayeteuliwa na familia. Yani pale inabidi ujipange, manake shangazi, kumbuka, ameshapigana vita vingi vya kila dizaini, vita vya nchi kavu, vita vya majini, vita vya angani. Kwa hiyo sasa bwana muoaji au bwana harusi unapata changamoto ya kwenda kukutana na shangazi mwenye ujuzi na yale mambo, ili usije ukawazalilishia binti yao. Kama kipimo cha nguvu ya tendo la kwenda kuzalisha kizazi kilicho bora chenye nguvu. Wakati mwingine shangazi alitakiwa kufanya mapenzi na bwana harusi kwa ajili ya kuthibitisha uwezo wake wa wanaume wake, yani kwamba je, chombo kinaenda shamba au chombo akiendi shamba, mzigo unalima au haulimi. Pia mila hii huenda mbali zaidi, kwani alilazimika kujaribu ikiwa bibi harusi bado ni bikra kabla ya kuruhusiwa kukamilisha ndoa yao. Lengo ni kutomuuza mbuzi kwenye gunia. Mashangazi waliamua na walikuwa na mbinu zao za kujua kama bibi harusi bado alikuwa bikra au si bikra kishaanza kutumika. Katika mila nyingine ya kabila hilo, shangazi anasemekana kwenda hadi kusikiliza au kutazama maharusi wakiwa wanakula utamu au wanafanya ngono ili kuthibitisha uwezo wa wanandoa na kama mwanaume anafanya tendo ipasavyo, huku kuangalia kama bibi harusi ni kweli alikuwa bikra, na kiashiria kikubwa kikiwa ni uke wa mwanamke kuwa unabana, huku baada ya tendo kuwepo na matone ya damu yatakayoashiria kwamba kweli mwanamke hakuwahi ingiliwa kimwili. Kwa vile mazoea haya ya kizamani yanaweza kuonekana kuwa ya ajabu, yanaonyesha jinsi watu wa Banyankole, hasa kabila la Bahima, wanauheshimu sana ubikira. Mara tu msichana wa Banyankole anapofikisha umri wa miaka 8 hupitia vikwazo vingi ili kumtayarisha kwa ajili ya ndoa. Watoto wengine wa rika lake katika tamaduni nyingine wanapotoka Toka kujiburudisha na kucheza, msichana katika sehemu hii ya Uganda mara nyingi huwekwa ndani ambako hulishwa uji wa nyama ya ng'ombe na mtama na ulezi, ambapo uji huu huitwa bushera ama akashela, na kulazimishwa kunywa maziwa ya ng'ombe kwa wingi ili anenepe, ikiwezekana mzigo uchomoze, kuwa mnene na mwenye ngozi mololo, tafsiri nzuri ya uzuri katika kabila hili la Banyankole. Na tena hupelekea familia husika kuweza ingia faida ya wanyama pale posa na mahali zinapokaribia. Anapoanza kukuza matiti au chuchu, pia anaombwa na wazazi wake kujiepusha na shughuli za ngono au shughuli nyingine zitakazomsababishia yeye kuwa hatarini kupoteza bikira yake. Ni wajibu wa baba wa Banyankole kumtafutia mwanaye mke, kwani humlipa bibi harusi mali pia. Hii inajumuisha ng'ombe, mbuzi na vilevi na soda au vinywaji pendwa kwa familia husika kulingana na jinsi mtu alivyobarikiwa utajiri. Baada ya mahali kulipwa, matayarisho ya ndoa huanza. Siku ya harusi kuna karamu nyingi katika nyumba ya bibi harusi, ambapo baba anatarajiwa kuchinja ng'ombe dume. Katika nyumba ya bwana harusi nako huwa kuna karamu nyingine ambapo ndoa inakwenda kukamilika. Hii ni baada ya shangazi ya bibi harusi kupima usafi wa mpwa wake na kulala na bwana harusi, pia kuangalia uwezo wake wa kukata mauno kitandani aka uno. Hili ndo kabila la Banyankole, kabila linalotoka kusini mashariki mwa Uganda, kabila ambalo shangazi lazima amthibitishie mtoto wa kaka yake kwamba mwanaume anaenda kukuoa ni mwanaume lijali na kazi anaiweza. Na msimuliaji wako Anko Baba.